Na tukiachana hayo ni kwamba mahakama zimelaumiwa kwa kutowatoza watengenezaji wa pombe haramu faini kubwa, hivyo basi kuathiri juhudi za kuangamiza unywaji wa pombe haramu nchini. Kulingana na naibu kamishna wa kaunti ya Laikipia Mashariki Patrick Muli, mahakama zimesababisha ari ya maafisa usalama wanaohusika na kutokomeza mihadarati kupungua, kwani wahusika huachiliwa kila wanapokamatwa na kufikishwa mahakamani. Grace Ahati na taarifa hiyo.
Huku serikali ikiendelea na vita dhidi ya pombe haramu, mahakama sasa zimelaumiwa kwa kutowatoza faini kubwa watengenezaji wa pombe hiyo, hivyo basi kukwamisha juhudi za kukomesha uovu huo. Akizungumza wakati wa msako wa pombe haramu eneo la Nturukuma, mji wa Nanyuki, naibu kamishna wa kaunti ya Laikipia Mashariki Patrick Muli amelalamikia viwango vya faini zinazotozwa na mahakama, akisema kuwa walanguzi hurejelea biashara hiyo baada ya kuachiliwa huru.
Lakini upande wa mahakama tungeomba waweze kutupatia motisha wakati watu wanafikishwa pale, waweze kuwapatia penalty ambayo inaofaa. Manake most of the time tukishika, unapata umeng'ang'ana, umeshika hii pombe na inachukua muda kupata either pombe, bangi, drugs, lakini ikienda huko unapata mtu anaenda anaachiliwa, anapewa faini ya 2000.
Haya yanajiri wakati Kenya mnamo Jumatatu ilijiunga na mataifa mengine duniani kuadhimisha siku ya kimataifa ya kupambana na matumizi ya dawa za kulevya na usafirishaji haramu ambayo huadhimishwa kila mwaka ili kutokomeza utumiaji wa mihadarati ulimwenguni. Kulingana na Muli, vita dhidi ya pombe haramu vinaweza kufanikishwa iwapo washikadau wote watashirikiana, kwani ni jukumu la kila mmoja wao.
Kwa hivyo tungeomba ya kwamba kwa sababu ni wito wa serikali tuweze kupunguza ama tumalize hii pombe haramu, mahakama watusaidie na kutusupport. Mtu akienda pale waweke steep penalty, ndio tuweze kuweza kupata hata morali ya kuendelea kufanya hii kazi.
Wakati wa msako huo, takriban lita 600 za pombe ya Kangara ziliharibiwa na washukiwa wawili pia kukamatwa. Aidha, pikipiki mbili zinazoaminika kutumika kusambaza pombe katika eneo hilo pia zilitwaliwa miongoni mwa vifaa vingine vya kutengenezea pombe. Washukiwa hao wamepelekwa katika kituo cha polisi cha Nanyuki wakisubiri kufunguliwa mashtaka mahakamani.
Tumeweza kudestroy lita ya Kangara 600 na tumeweza kushika mmoja ambao tunaamini mmoja wale wanapiga hiyo pombe na lita 30 ya chang'aa pure ambayo ilikuwa karibu inasafirishwa kwenda kuuzwa. Pia tunaweza kunaza motorbike mbili ambazo zinasaidia upande wa kuuza kusambaza hiyo pombe.
Nikiripotia Dira, mie ni Grace Ahati.